Tunafanyaje papa?
Wewe ondoa wasiwasi. Tumefeli plan A, sasa tunaenda kwenye plan B.
Mi naogopa papa, wasije wakatushtukia.
Usijali, kila kitu nimepanga kipo sawa, na mimi siku zote mipango yangu haijawahi kufeli.
I am a single father. Hey. I am a single father. Hey, yeah. I am a single father. Oh, yeah. I am a single father.
Swala la mtoto linaleta faraja sana katika ndoa na familia kiujumla. Najua hali unayoipitia. Je, ulishawahi kwenda kupima?
Kaka, wewe mwenyewe unajua mimi sina tatizo. Na kama unakumbuka vizuri, mwaka jana tu tulishawahi kumtoa mimba Swaumu.
Ya, nakumbuka.
Sasa mimi hapo tatizo utapata wapi? Kaka, yule mwanamke atakuwa na matatizo. Hata siku moja sijawahi kumuona alambe hata ndimu au udongo, hata mate tu ya kusingiziwa hakuna. Kaka, yule mwanamke atakuwa ni mgumba tu. Kwa vyovyote vile nakwambia.
Sasa kweli nakumbuka. Swaumu mwaka jana tumetoa ujauzito wake. Je, vipi kwa upande wa shemeji? Ulishawahi kwenda kuongea naye labda naye akapime jua ni tatizo?
Alishawahi kwenda kupima. Na kinachonishangaza zaidi, majibu yametoka hana tatizo lolote.
Sasa kama wote mnaamini mko sawa na hamna tatizo, basi hapo kuna njia mbadala inabidi ifanyike. Maana hata hospitali kwenyewe kuna magonjwa yakishindikana, daktari anakuambia nendeni mkatafute njia mbadala. Na njia mbadala kaka ni njia za asili. Cha msingi wewe nitakuta mganga mzuri wa kumaliza swala lako. Usipoangalia kakangu hivi hivi unakufa kiburi.
Hilo nalo neno. Lakini mimi bana, mimi mambo ya waganga sina utaalamu nayo. Na sina huyo mganga anayemjua. Basi kama wewe utakuwa una mganga yote ambaye unamfahamu, unaweza kunipeleka ndugu yangu.
Mimi nimekupa ushauri tu kwa jinsi ninavyoona tatizo lako, nimekupa ushauri. Au mengine ya kutafuta ni wewe ukae chini tafakari na mke wako.
Poa vipi? Tati kole.
Asante mami.
Vipi?
Salama tu.
Umeshindaje?
Nashukuru Mungu. Mbona mapema hivyo vipi?
Mwenzangu, nimepigiwa simu ya ugonjwa, mama anaumwa, tena anaumwa vibaya.
Maskini pole.
Poa, na ndio maana nimerudi saa hizi ili nijiandae nipate kwenda.
Maskini. Yaani natamani ningekuwa hivi siumwi, na uwezo ningekusindikiza.
Usijali bwana, mwenyewe unaona mkono wako bado. Vipi lakini leo?
Nashukuru Mungu sasa hivi hata kuinua naweza. Nashukuru Mungu kwa kweli.
Ila nao mwambie mwenzio apunguze hayo mambo yake.
We bwana, unakuwa kama umjui.
Hata kama maisha ya siku hizi hapo hivyo pigana pigana.
Ndo wanaume zetu, utafanyaje sasa?
Lakini naye umependa kigonjwa. Kama na kigonjwa chake.
Wewe acha tu ndugu yangu.
Vipi shida yangu imerudi?
Basi hata najua, maana mimi natoka kulala nimeenda chooni hata sijaangalia, hata sijui chochote.
Acha niingie ndani bwana. Haya poa.
Mama niwe vipi? Mbona nifuatilia muda wote tu? Nini shida?
Habari yako?
Freshi.
Kuna dili nahitaji nikupatie, na kama ukifanikisha nakuhakikishia utapata pesa nzuri sana.
Dili gani hilo?
Mimi naona vyema nikakuachia namba yangu ya simu, alafu tutawasiliana.
Baridi.
Ooh, ooh, ooh. I am a single father. Hey. I am a single father.
Poa, haina noma.
Sawa.
Baridi.
Hey, I am a single father. Oh, yeah, I am a single father. Ooh, yeah. Haya maisha yasomeki, hayaeleweki. Ona moyo unaniuma, nilimwamini mpenzi, kamwamini rafiki. Ona moyo kauchoma, uaminifu ndo kosa langu. Leo inajutia, niliamini wako upande wangu, leo wamenikimbia. Iwe kidogo kikubwa changu, mimi na mwanangu, haya yote yana.
Bwana shemeji.
Vipi? Shemeji. Vipi?
Safi, mambo vipi? Habari za hapa?
Naona leo umeamua kunifanyia surprise.
Ah, kawaida, si unajua hapa ni kama nyumbani bwana.
Karibu sana.
Asante. Nilikuwa na maongezi nawe kidogo.
Basi ngoja nichukue kitu tukae tuzungumze.
Ah, no, usijali. Usijali. Tunaweza kuzungumzia hata.
Ah, shemeji, chukua kiti.
Hebu njoo tukae hapa bwana, hapa nyumbani bwana.
Bwana shemeji. Kwanza mimi nimefurahi kukukuta, lakini mbona unapigiwa simu na dada yako alafu hupatikani?
Shemeji bwana, simu ya beti imekufa kabisa. Hapa ndo nataka nijichange change hapo nipate beti jipya niweze kurudi hewani, na siku ya pili siko hewani kaka.
Du, aisee, pole sana bwana shemeji.
Asante. Asante, shazoea. Vipi hali yake anaendelea?
Safi tu, lakini mtoto anaendeleaje?
Ah, mtoto namshukuru Mungu anaendelea vizuri, amelala tu hapo ndani.
Kwanza bwana shemeji, mguu wangu kuja kwako nimekuja kukuomba samahani. Samahani kwa yale yaliyojitokeza siku kadhaa zilizopita.
Shemeji, mimi nishakusamehe toka siku ile pale tunatokea, nilishasema nimekusamehe. Unajua wewe tayari ni ndugu yangu, kwa sababu muoa dadangu, ndugu hawezi kufa kwa vitu vidogo vidogo kama hivi. Kwa hiyo mimi si binadamu, tumepishana tu kawaida, ipo siku sakata maliza tu.
Da, samahani sana, lakini kila nilipokaa nimekuta nafsi ndani ya nafsi yangu kuna kitu kinanihukumu kikubwa sana. Kila napofikiria kuna kitu kinanihukumu kwamba bwana shemeji umemkosea, na ndio maana nikasema hapana, sisi ni wanaume, lazima nitoe mguu wangu hapa mpaka kwa shemeji nikamuombe radhi. Lakini licha kumuomba radhi, kuna kitu nahitaji bwana shemeji akifanye kulingana na lile jambo ambalo ulikuja uliliomba kwangu na jinsi nafsi yangu ilivyoendelea kunisuta, nikaona kukukatalia zaidi ni vibaya, ndugu yangu. Sasa ninachokiomba kwako, mlete mtoto kwa baba yake ambaye ni shangazi yake, tena kwa moyo wote mkunjufu.
Ah, kwanza niseme asante shemeji. Asante sana kwa sababu napitia wakati mgumu sana kumlea huyu mtoto. Na kutokana na hali yangu ya kimaisha ilivyo, napata shida sana. Najua dada anaweza akamlea vizuri sana, japo hana experience kubwa sana ya kulea mtoto, lakini yeye ni mtoto wa kike, vitu vingi anavifahamu. Kwa hilo shemeji niseme asante na asante asante sana, na nimeridhia kwa moyo mmoja.
Usijali, usijali, usijali. Na labda nikwambie tu kwamba tutasaidiana. Nitahakikisha namsaidia mke wangu. Wewe peke yako unaweza bwana, kwa nini sisi tushindwe? Hata kama hana mtoto dadako, lakini tutaweza, tutasaidiana tu. Na sijajua lini utamleta.
Kesho ni siku yake kumpeleka kliniki. Kwa hiyo asubuhi nitampeleka kliniki, nikitoka kliniki na ninavyotoka naye nyumbani hapa nitabeba kila kitu chake. Nitoka kliniki napitiliza moja kwa moja mpaka nyumbani kwake.
Bwana shemeji, kwa nini iwe kesho? Mimi natamani huyo mtoto umlete hata leo. Mlete ili moyo wangu ulizie pia kwamba shemeji yangu umenisamehe kwa dhati. Usipomleta ule mtoto moyo wangu utakuwa na mimi umekunja kwamba shemeji huyu hajanisamehe. Lakini ninachokuomba umlete yule mtoto.
Shemeji, kuwa na amani. Kuwa na amani kabisa, moyo wangu ni mweupe mweupe.
Unajua pale kliniki mimi ndo nafahamu maendeleo vizuri ya mtoto kwa sababu mimi ndo wa mwisho kumpeleka kliniki. Kwa hiyo ningeona ni vyema nimpeleke mimi, nikishatoka kliniki na madaftari yake ya kliniki na kila kitu, nikija kwa dada nimuelekeze, ili kliniki ijayo dada yeye ndo atampeleka.
Basi hiyo pia sio mbaya shemeji, sisi ni wanaume, wanasema sehemu pakijaa sana lazima pamwagike, au vipi? Eh? Poa basi. Haya poa. Haya basi. Labda kuna
Hamna shemeji, hamna. Hamna shemeji.
Haya poa poa.
Haya.
Haya.
Salimia dada bwana.
Hamna shida.
Haya.
Ndugu yangu,
Oh.
mimi kuna jambo nahitaji unisaidie.
Jambo gani?
Mimi kuna mtu na kisasi naye. Alinifanyia mambo mengi sana ya kuniumiza. Kwa nimeishi na maumivu muda mrefu sana. Kwa sababu nimeishi na maumivu ya muda mrefu sana. Na yeye imefika wakati sasa anahitaji ayapate yale maumivu kama niliyopata mimi. Anatakiwa na yeye apate maumivu ambayo nimeishi nayo kwa muda mrefu. Sasa umefika muda na mimi sasa kulipa kisasi. Ndio maana nimekutafuta wewe ili uweze kunisaidia hilo jambo.
Labda unaweza kuniambia ni nani? Unataka nifanye nini?
Anaitwa Feisal.
Yaani kwa jinsi ninavyomchukia yule mshikaji, basi kutegemea kama ni huyo mshikaji ambaye una kisasi naye. Niambie unataka nifanye nini juu yake?
Na mimi ninachotaka unisaidie ni kumuiba tu yule mtoto uniletee.
Hilo limeisha kaka. Yaani kajua kazi gani, lakini kwa hiyo kazi limeisha. Kwa jinsi ninavyomchukia yule jamaa. Yaani nakwambia hivi, hata ukinilipa shilingi 5,000 mimi niko tayari kwa moyo huu mmoja. Hilo pigia mstari mzee wangu.
Na mimi nikuhakikishie, ukifanikisha hilo swala na kuahidi kukupa hela nzuri sana.
Mimi nipo tayari. Yaani tu issue ndogo ni kumuiba yule mtoto na kukuletea.
Basi.
Imeisha hilo, ondoa shaka.
I am a single father. Hey. I am a single father. Hey, yeah. I am a single father. Oh, yeah. I am a single father.